Mkandaji Mwamba Kibu Dennis yupo katika kikosi cha Simba huku akitarajiwa kupewa adhabu na uongozi wa timu hiyo kutokana na kukiuka taratibu za Simba, kwani alikuwa akitaja sababu mbalimbali zilizomfanya asiwepo katika kikosi hicho kilichoweka kambi nchini Misri, na mpaka kimerejea hakuwa miongoni mwa wachezaji waliokuwa nchini Misri. Taarifa zinaeleza kuwa Kibu ambaye aliongeza mkataba wa kuitumikia timu hiyo kwa miaka miwili, hivyo atakuwa ndani ya kikosi cha Simba mpaka 2026, huenda atapewa adhabu na viongozi wa Simba kama ambavyo taarifa ya awali ilieleza kuwa atachukuliwa hatua za kinidhamu. Kibu alikuwa anatajwa kuwa kwenye rada za Yanga, ambapo viongozi wa Simba waliweka wazi kuwa ikiwa kuna timu inahitaji saini ya mwamba huyo inabidi iweke dau la bilioni 2.5, hivyo angeenda moja kwa moja katika timu inayomtaka bila maswali yoyote. Agosti 2, 2024 alikuwa miongoni mwa wachezaji waliokuwa katika kikosi cha Simba chini ya kocha mkuu Fadlu Davids kwa ajili ya maandalizi ya msimu 2024-25 na anatarajiwa kuwa miongoni mwa wale watakaotambulishwa katika Simba Day Agosti 3, 2024 uwanja wa Mkapa. Kibu kwa msimu 2023-24 alikuwa ni chaguo la kwanza la kila kocha ambaye alikuwa akija ndani ya kikosi cha Simba, na mchezo wake wa mwisho ilikuwa ni dhidi ya Namungo uliochezwa uwanja wa Majaliwa baada ya kuumia kwenye mchezo huo. Ndani ya Ligi Kuu Bara alifunga bao moja, ilikuwa kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Yanga uliochezwa uwanja wa Mkapa, wakati Simba ilipopoteza kwa kufungwa mabao 5-1. Alitumia pasi ya Saido Ntibazonkiza. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.